Baba Askofu Benson Kalikawe Bagonza, tunashukuru kupata maoni yako. Labda kwa kifupi unaweza kuelezaje kifalsafa, unaweza kuelezaje uchaguzi huu wa mwaka 2020, uchaguzi mkuu wa nchi yetu kifalsafa, kwa falsafa zako zile maarufu?
Okay. Yeah. Kwanza namshukuru Mungu kupata nafasi ya kuzungumza na nyinyi. Tuna uchaguzi mbele yetu, na pamoja na kwamba wagombea ni wengi, lakini mpaka sasa wanaoonekana ni wawili. Na mimi kifalsafa ningesema ni uchaguzi kati ya mitano tena na mitano kwanza. Sasa wote wawili kati ya mitano tena na mitano kwanza wamekuja mbele yetu kuomba kura. Iko tafsiri moja kubwa ninayoisikia. Tafsiri moja inasema aliyekwisha fanya apewe shukurani, anayeahidi kufanya apewe nafasi. Iko hiyo. Na iko nyingine inayosema aliyekwisha fanya afanyiwe tathmini, anayeahidi kufanya apewe nafasi. Sasa nafikiri kwa sababu ziko sera mbele yetu, tuna nafasi nzuri sisi kama Watanzania, kwa sababu mamlaka ya urais inatoka kwa wananchi. Tuwape nafasi, tuwasikilize, tuwape nafasi sawa, wapewe nafasi sawa katika vyombo vya habari, wapewe nafasi kwenye public arena kwa maana ya mabango na kila mahali, wapewe nafasi sawa ya ulinzi, wapewe nafasi sawa ili waweze kunadi sera zao, na hatimaye tarehe 28 Watanzania waamue kati ya tano tena na tano kwanza. Ndivyo naweza kuliweka namna hiyo.
Nashukuru kwa falsafa yako hiyo ambayo ni amejikita kwenye falsafa zako za siku zote. Umezungumza vizuri kwamba uchaguzi huu kuna wagombea wengi wa urais, lakini mpaka sasa wazungu wanasema kuna two horseless hapa. Kuna wagombea wawili wakubwa wenye nguvu. Unaweza kumzungumzia namna gani mgombea mmoja wapo, huyu mgombea ambaye sasa ndo kama kwa mujibu wa falsafa yako mitano kwanza, unaweza kumzungumzia?
Ninamfahamu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa miaka mingi, kwa zaidi ya miaka 25 sasa, lakini tulishirikiana kwa mara ya kwanza mwaka wa 95 akiwa ndiye ametoka shule na mimi nikiwa mchungaji kijana, na mimi ndo nimetoka shuleni Ujerumani nafikiri wakati huo. Kwa hiyo tulishirikiana vizuri katika kutoa elimu ya uraia katika makundi mbalimbali wakati wa uchaguzi mkuu wa vyama vingi hapa nchini chini ya shirika la Tanzania Ecumenical Dialogue, na alinivutia sana, na wakati huo, tangu wakati ule hatujaacha kuwa marafiki. Ni urafiki wa kimsimamo zaidi, kwamba masuala yanatuunganisha. Hatukubaliani kila kitu, lakini at least tuna common grounds ambazo tunakubaliana, na mojawapo na nafikiri ndiyo kuu inayotuunganisha mimi na yeye ni ile imani ya kwamba uongozi bila wanaharakati si uongozi uliothabiti, kwa sababu harakati ni conviction, ni mguso. Unaguswa na hali za watu, unaguswa na hali ya mambo binafsi, kisha inakufanya utake kuchukua hatua. Ni ile hali ya kutoridhika na hali ya mambo, na kiongozi yeyote asiye mwanaharakati uongozi wake haugusi. Kwa hiyo eneo moja ambalo mimi na yeye tumekubaliana, mengine mengi tunaweza tukatofautiana, lakini hilo wakati wote tangu mwaka 95 ndivyo ninavyomfahamu. Nimemwona kama kiongozi ambaye Uongozi wake unatokana na kuguswa, na ndicho kinachozaa harakati. Sasa nimesikia siku za karibuni watu wanajaribu kudiscourage wanaharakati as if wanaharakati ni kitu kibaya. No, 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 no. Nafikiri wanakosea sana. Wanitajie kiongozi yeyote ambaye amefanikiwa katika dunia bila kuwa mwanaharakati. Ni mguso. Wanaharakati ni kitu kizuri sana. Kama nilivyowahi kusema, hata Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli ni mwanaharakati, kwa sababu alipoingia alikuta mambo fulani ambayo hakuyapenda. Kwa sababu ya wanaharakati wake akayasimamisha na kuanzisha mapya. Huo ni wanaharakati. Yeah.
Kama nimekuelewa vizuri Baba Askofu, maana yake ni kwamba wanazungumzia wanaharakati utakuwa ni moja wapo mambo ambayo yatasaidia Tanzania kuamua rais bora kwenye uchaguzi wa mwaka huu 2020. Unafikiri masuala gani mengine pamoja na wanaharakati, masuala gani mengine ya msingi ya kiongozi ambayo Watanzania kwayo watakwenda kuyatazama wakati wanakwenda kuamua kupata rais wa awamu ya sita kwenye uchaguzi mkuu?
Okay. Kwanza labda niliseme vizuri hili. Tuna wagombea wawili, mmoja ni mwanaharakati wa maendeleo. Anapenda kuonyesha vitu alivyofanya na kwa kweli ni vizuri. Mwingine ni mwanaharakati wa haki. Vitu vinaitwa values, haki, uhuru, fairness, usawa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hivi nafikiri haya ndiyo mambo yanayowatenga hawa watu wawili. Mmoja anazungumzia vitu vizuri vinavyowahudumia watu, na huyu anazungumzia amari kwa Kiswahili, values, uhuru, haki na maendeleo ya watu.
Maendeleo.
Kwa hiyo hawa wote wawili ni wanaharakati. Sijui kama wote wawili wanajitambua kwamba ni wanaharakati, lakini ningetamani wote wawili wasione aibu kukubali kwamba ni wanaharakati.
Wanaharakati.
Hilo ni jambo moja. Jambo la pili, mimi ninafikiri kitu kinachowatofautisha na nakiangalia kwa makini kwa kadri wanavyoendelea na kampeni zao, nafikiri ni swala la ushawishi. Siasa ni ushawishi. Siasa si ugomvi, siasa ni ushawishi. Kwa hiyo lazima watu hawa watu wapime katika uwezo wao wa kuweza kushawishi kile wanachotaka kukifanya, na tukiwatazama machoni tuamini wanachotuambia ndicho wanakwenda kufanya. Hayo mawili ni muhimu sana.
Tunashukuru. Kwa kumalizia, kama una wito, tungependa upate maoni yako na wito wako wa Tanzania kwenye uchaguzi huu muhimu sana. Sisi tunasema uchaguzi huu ni uchaguzi wa make or break, ni uchaguzi muhimu sana kwenye historia ya nchi yetu. Una wito gani kwa Watanzania kwa ujumla? Ikiwa baki siku 35 kabla hawajafanya maamuzi.
Kwanza lazima niendelee kusema kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Watendaji wetu wa serikali, viongozi wa vyama mbalimbali watambue kwamba baada ya uchaguzi kuna maisha ya kufanya nini? Ya kuishi. Kwa hiyo wasifanye vitu, wasiseme mambo ambayo watayaonea aibu baada ya uchaguzi kuwa umepita. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, ninatamani watu wote watambue kwamba haki ni msingi wa amani. Bila haki hakuna amani. Na ukiona amani, jue kuna haki fulani inafanyika. Sasa tumekuwa tunaambiwa kwamba hapa kuna amani, na kwa hiyo kwa kuwa kuna amani basi kuna haki inatendeka. Baba wa Taifa alituzuia. Alisema Tanzania kuna amani, lakini sio kwamba kuna haki, ila kuna matumaini kwamba siku moja haki itafanya nini? Itatendeka. Siku wa Tanzania hawa wakikata tamaa kwamba haki haitatendeka, yatatokea machafuko makubwa sana. Ni maneno ya Mwalimu aliyasema yeye mwenyewe. Kwa hiyo nadhani tumaini la watu kwamba siku moja haki itatendeka liendelee kutunzwa. Haki ya amani hatuna, lakini matumaini ya kupata amani yaendelee kuwepo. Na njia pekee ya kuyatunza matumaini ya kupata amani ni kuendelea kutafuta haki.